Subscribe Mwananchi Digital.
Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania TAFORI imebainisha aina 10 ya miti yenye uwezo wa kutibu magonjwa mbalimbali zikiwemo dalili za awali za ugonjwa wa homa kali ya mapafu korona iwapo zikitumiwa vizuri. Hayo yameelezwa na kaimu mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Dr. Revocatus Mushumbusi wakati akizungumza na waandishi wa habari baada ya kutembelea hifadhi ya misitu ya asili Hash eneo la Lubanga manispaa ya Shinyanga.
Nengonengo ambayo kisayansi tunaita Securidaca longipedunculata. Hii inatibu magonjwa ya ganzi, matatizo ya tumbo, magonjwa ya zinaa, athima, kichwa, malaria na homa kali. Mti mwingine uliotajia unaitwa mtalia, tunaita Zana africana kwa kitaalamu. Unatibu pia ganzi ya mwili, matatizo ya tumbo, magonjwa ya zinaa pia, athima, kichwa kwa maana ya magonjwa ya akili na kadhalika. Mti namba 3 uliotajiwa ni mrundarunda, kwa kitaalamu tunaoita Cassia breviata. Pia unatibu magonjwa ya kupata ganzi, matatizo ya tumbo, kupunguza maumivu, matatizo ya kibofu cha mkojo na kadhalika. Mti mwingine ni mfatwambura ambayo tunaita Entanda abyssinica kwa lugha ya kitaalamu. Vile vile inatibu kifua, ngiri pia na matatizo ya tumbo. Mti mwingine unaitwa ningiwe ambao tunaita Tulasia fischeri, ambao pia ni unatibu matatizo ya tumbo, magonjwa ya presha, kuharisha na kadhalika. Mti mwingine ni mgada ambao tunaita Albizia anthelmintica. Pia na wenyewe unatibu ugumba, ganzi, matatizo mengine ya tumbo. Mti mwingine unaitwa mondo, na vile vile unatibu upungufu wa damu kwa maana ya anemia, magonjwa ya tumbo, ganzi na kadhalika. Mti mwingine unaitwa msana ambao ni Combretum mzee kitaalamu, unatibu pneumonia ambayo ni magonjwa ya mapafu, asas, kikohozi na vidonda vya kohoni.
Naye kaimu mkurugenzi mkuu wa TAFORI amesema katika utafiti huo uligundulika kuwa kuna takriban miti ya dawa ya asili 300 inayotumika kutibu zaidi ya magonjwa 100, ambapo baada ya kuzifanyia uchambuzi miti 10 ilionekana kuwa bora zaidi kutokana na kutumika mara kwa mara. Kwa upande wake, mtaalamu wa tiba za asili na muuzaji wa madawa Musa Kuhangaika amesema.
Kwa vikundi, kwa sababu tuko wengi, tunachukua vikundi kwa vikundi, kila mtu anaweka utaalamu wake katika hizo dawa, wanazifanya utafiti kama kwenye ukemia, wanazifanya ukemia mpaka tusudi Mungu ajalie tupate dawa kamili ya kuangamiza ili radhi tuliokuwa nao sasa hivi. Tujaribu kila mtu afanye utaalamu wake. Mimi huyo anachanganya hivi kwa sababu utaalamu wa elimu ni mbali. Mimi najua hivi, mwenzangu anajua hivi. Lakini tungeshirikishwa kwa vikundi, tukawa kama vile tuko katika vikundi kishule. Kila kikundi kipeleke dawa zake kwa mkuu wa Wizara ya Afya, wafanye utafiti dawa zao, kikundi fulani, kikundi fulani, kikundi fulani. Mimi nilikuwa naomba ushauri kama huo.
Naye mhifadhi wa misitu wa Hashi wilaya Shinyanga Ramadhani Mzirai amesema waliamua kuanzisha jaribio la kupanda miti hiyo ili kuona kama inaweza kuhimili na matokeo yake yakawa ni mazuri.
Kwa Shinyanga ameisha, yako Tabora, Kahama. Sasa tunawasaidiaje? Tuanzishe hili jaribio ili wachukue mbegu hapa waende wakapande nyumbani kwao, waweze kujipatia dawa huko huko nyumbani kwao. Ndio lengo letu.
Subscribe Mwananchi Digital.